Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa kipindi cha Mr. Balozi? Mbele yako ni Mr. Bweichum Holysmile, holysmile King Junior. Nipo ndani ya mji wa Kahama, mji ambao unafanya vizuri zaidi kimapato, lakini pia ni mji ambao ni mji wa kibiashara, ni mji ambao umebarikiwa na vitu vingi, lakini pia ukiangalia watu ambao wanapambana kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Na leo mimi kama Mr. Balozi nimeona kwamba ni vizuri nikuletea habari hii ama ujumbe huu kwa upande wako wewe kama kijana au mwanajamii ambaye unapenda maendeleo endelevu. Na nimekuambia kwamba nipo Kahama, kuna vijana ambao wanapambana hapa, na mji ili uweze kuwa mzuri lazima kuwa kuna vijana ambao wanapambanaji, watafutaji, lakini pia watu ambao wanapambana kila siku, iwe ni asubuhi, mchana na jioni, kuweza kufanya wakapata chakula ili kuweza pia kuweza kutengeneza maisha yao yakaweza kuwa mazuri. Leo nimepata nafasi ya kuweza kumwona kijana mmoja ambaye kiukweli baada ya kuingia Kahama nilipita sehemu fulani hivi nikaweza kuonja huduma yake, yani ilikuwa chakula chake ambacho anakipika huyu kijana, anapika vitumbua, lakini pia anafanya pia huduma pia ya chipsi, mishikaki na vingine vingi ambavyo anavifanya. Mimi kama Mr. Balozi nikaona kwamba ni vizuri nikaweza kuongea naye nikapiga naye story, na wewe pia kama mtazamaji ukaweza pia kujifunza pia kitu kupitia huyu kijana. Na kijana huyu ni mtu ambaye ni simple tu na anapenda kucheka na watu. Na mimi kama Mr. Balozi nilipenda sana, nikaona kwamba ni vizuri pia nifanye interview pamoja na yeye ili na yeye pia aweze kuambia wanajamii au watu ambao wanatazama kipindi hiki cha Mr. Balozi. Ase, mambo vipi?
Salama.
Ase, nadhani nimeweza kuongea vizuri. Ni Mr. Balozi. Leo nimeona kwamba nikutembelee kama kijana ambaye unafanya kazi za kuweza kujipambania mwenyewe. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel Linus, natokea Bariadi.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja hapa Kahama kwa ajili ya utafutaji.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana ndugu balozi, umekuja kunitembelea kwenye kazi yangu.
Mm. Mm.
Mimi ni mpambanaji, kijana mjasiriamali ambaye haya maisha nimeanza chini sana.
Mm. Ndio.
Nimeanzia chips kwanza, nikawa naajiriwa.
Ndio. Eh.
Baadaye nikafungua jiko langu.
Eh.
Kwa baadaye tena nikaona mama mmoja anajishughulisha na mambo ya vitumbua.
Ndio.
Basi nikawa na vizia vizia na muangalia angalia anavyotengeneza.
Ndio.
Basi na mimi nikataka siku moja nijaribu.
Ndio.
Nikajaribu, Mungu akanisaidia, nikafaulu.
Mm.
Na mpaka sasa hivi kazi yangu inajulikana, ni mjasiriamali wa vitumbua.
Mm. Sasa.
Ndio maana kwa sasa hivi hapa nilipo, hii kazi imenisaidia sana, nimejenga nyumba na nyumba yangu naishi na familia ya watoto watatu.
Ndio. Ukiangalia kwa upande wa kazi yako ambayo umesema kwamba ulikuwa ni kijana umetoka Bariadi na ukaingia Kahama. Hebu baada ya kuingia Kahama, umeingia Kahama mwaka gani mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kufanya ujasiriamali? Je, ulikuja Kahama kwa ajili ya kufanya ujasiriamali tu au kuna shughuli nyingine ambayo ilikuleta Kahama?
Ina maana nimetoka Bariadi kuja Kahama kwa ajili ya utafutaji.
Mm.
Ina maana nimekuja kwa nia ya kazi ya ujasiriamali. Nilikutana na jamaa, nilikuwa sina mtaji, nikawa naombaomba, mtu mmoja akajitokeza akanisaidia, akanipatia mtaji.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikapata kasehemu, nikaomba, nikawa naekesha nafanya biashara yangu.
Shughuli yako ya kwanza ilikuwa ni shughuli gani?
Shughuli yangu ya kwanza ilikuwa ni chipsi.
Chipsi. Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2018.
18. Ukiangalia kwa sasa hivi ni muda kidogo. Wakati unaanza hizi shughuli, kuna changamoto gani ambazo wewe kama kijana wakati unaanza ile shughuli ya kwanza kabisa, sababu ulitoka Bariadi na mji wa Kahama ulikuwa ndio mara ya kwanza kufika, si ndio? Na imani kuna changamoto nyingi ambazo uliweza kukumbana nazo. Ni changamoto zipi ambazo zilikufanya mpaka wewe ukaenda kuhama pia kutoka kwenye mfumo wa chips na kwenda kwenye upande wa huduma nyingine?
Changamoto nilizozipata, nilihangaika kwanza na maisha kabla ya kupata wenyeji wangu.
Mm.
Ndio maana nilisota ndani ya miezi miwili sina kazi.
Ndio.
Baadaye akajitokeza mtu mmoja akanisaidia, nikapata mtaji, nikaanza na hiyo kazi ya chips.
Ndio. Mm.
Nimeanza hiyo kazi ya chips, nimepiga kama miezi 6, nikaachana nayo, nikaanza kazi ya vitumbua. Hiyo kazi ya vitumbua nilianza tu, nilimwangalia mama mmoja anavyotengeneza na mimi nikawa namwangalia, baadaye nikachukua ujuzi na mimi nikawa natengeneza.
Kabla ya kufanya hiyo huduma ya vitumbua, na imani ulianza na mtaji, si ndio, kwenye upande wa chipsi? Kwa sababu kuna idadi ya mauzo kwa siku, lakini pia kwa mwezi, lakini pia na kipato ambacho kinaingia kwenye upande wa biashara yako. Wewe kama kijana ulianza na mtaji wa shilingi ngapi wakati unaanza huduma ya kwanza ya chips? Ulianza kwa kilo ngapi mpaka baadaye ukafikia kilo ngapi ili kuweza kupiga kwa sababu tunaangalia pale kwamba ulipiga hatua gani unavyoanza na unakoelekea. Je, kulikuwa na mafanikio chanya kwa upande wako? Kwa upande wa faida, ningependa tuongee kimoja kimoja kwamba kwenye upande wa chipsi ulianza na kiasi gani na ilikuwa ni wapi Na ulinunua mayai shilingi ngapi? Kwa sababu kwenye chips kuna mayai, kuna viazi. Je, wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye upande wa chips? Kwa sababu kuna vijana wengine ambao wanaangalia kipindi hiki cha Mr. Balozi na wanafikiri kwamba labda kuanza na mtaji mkubwa ndio kufanikiwa. Je, wewe kwa upande wako ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka kufikia hatua hii?
Mimi mtaji nilioanza nao ni mtaji wa shilingi 30,000.
30,000.
Nilianza nikanunua viazi kilo 10, nikanunua mayai kilo 2, tomato na chili na nice, ndio nilianza nayo. Ndio maana kwa siku Mungu saidia nilikuwa naingiza 15,000.
10,000 na 15,000. Hiyo 15,000 ilikuwa ni kama faida au ni baada ya kuuza kwenye ule mtaji inazidi pale ni kama faida?
Hiyo ilikuwa kama faida, ina maana mtaji wangu nimetoa pembeni.
Na kwa maana 30,000 huko unaongeza 15,000, maana kama shilingi 45,000 hivi, si ndio? Na hali hiyo ya shilingi 15,000 ulimudu nayo mpaka sasa hivi au kuna kipindi iliongezeka?
Ina maana ilimudu ilikuwa inaenda inaongezeka 20,000, 30,000 mpaka sasa hivi kiwango nilichonacho nasema hadi na vitumbua na chips. Ina maana kwa siku napata shilingi 50,000.
50,000.
Na vijana wangu nimewalipa wote.
Ni hatua nzuri sana hiyo. Kwa hiyo maana kutoka kwenye 15,000 mpaka kwenye shilingi 50,000. Na umejiajiri mwenyewe.
Nimejiajiri mwenyewe.
Na hiyo shilingi 50,000 ina maana unatoa nje na mtaji wako, si ndio?
Yaani 50,000 hiyo hiyo kwa nje na mtaji, ina maana hiyo ni kama faida.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mr. Balozi, nadhani umeweza kumsikia kijana vizuri anasema kwamba alianza na mtaji wa shilingi 30,000 lakini mpaka leo hii anaingiza faida isiyopungua shilingi 50,000 kwa siku. Kuna wafanyakazi wengine wanafanya kazi anapata shilingi 3,000, na mwingine anapata shilingi 2,000, mwingine shilingi 1,000. Na kuna mwingine anapata shilingi 500. Lakini leo kijana huyu ameweza kujiajiri mwenyewe kwa upande wa kufanya shughuli hiyo ya kupika chips, lakini baadaye kwenye vitumbua. Ni kikweli inashawishi sana, lakini pia wewe kama kijana unaangalia kipindi hiki, au mama au mtu yoyote ambaye unataka upate maendeleo endelevu, chukua pointi hapa alafu ufanye maamuzi ili siku moja uweze kutoboa kwenye maisha. Mister, tutoka kwenye upande wa chipsi. Kuna kipindi wakati tunauza, kwa sababu hali mara nyingi huwa zinakuwa zinatofautiana. Kuna hali kuwa nzuri na wakati mwingine hali kuwa mbaya. Kwa upande wa biashara yako, je, unaingiza kila siku au kuna wakati mwingine unapata hasara?
Na wakati mwingine unaweza kupata hasara kwa sababu siku hazilingani.
Ndio.
Ni maana ni jambo la kumshukuru Mungu, hata ukikoswa kesho hauwezi ukakoswa, lazima utapata. Unaona?
Ukitoa changamoto ya kwa wakati mwingine kuuza na kutokuuza, kuna wakati mwingine unaweza kauza lakini mauzo yasionekane. Vipi kwa upande wako changamoto ambazo kwenye upande wa chips kwanza, zile changamoto ambazo zinakukabili wewe kama wewe ulipokuwa unafanya ile huduma?
Ni maana siku nyingine unaweza ukapiga kabisa biashara, alafu ukajikuta mtaji umetoka, alafu umepata hata na hela ya kula. Ni jambo moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sikukata tamaa, ina maana kesho haitakuwa siku kama ya leo. Ina maana nitapiga kazi kulingana na uwezo nilionao, Mungu atanisaidia, lazima faida ipatikane.
Sema kwamba unaweza kuhimili changamoto ambazo zinajitokeza. Wakati mwingine kuna changamoto ambazo zinakuja. Kwa mfano, kuna changamoto ya ile ya mtu anakuja kwa sababu amesha kuwa mteja wako muda mrefu, anakukopa alafu mwisho wa siku tena arudi. Kwa upande wako changamoto hiyo unaizungumziaje? Sababu changamoto kiukubwa kwenye biashara inakuwa inasumbua sana watu. Mtu akisha kuchangia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inafika nafasi anakukopa, anakimbia. Kwa upande wako changamoto hiyo vipi kwako? Na wewe pia unakutana nayo changamoto?
Huwa inatokea. Kwa sababu hata ikitokea hiyo changamoto, si ni mteja wako wa kila siku. Ni maana itabidi tu kumpotezea kulingana na kwamba si alikuwa anakuja na yeye akaamua hivyo, unamwacha. Hizo changamoto huwa zinatokea mara kwa mara.
Na ukiangalia toka ulivyoanza na mpaka sasa hivi umesema kwamba hatua ni nzuri na unamshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea. Tumezungumzia upande wa chipsi. Hebu twende kwenye upande kwanza, upande wa chips kwanza. Kwa sasa hivi unauza kilo ngapi kwa siku kwa sasa hivi? Yaani kuanzia unapoanza ile huduma mpaka sasa hivi unauza kuuza kwa kilo ngapi kwa siku?
Kwa siku huwa nauza kilo 30 za viazi.
Kilo 30 za viazi. Safi sana, hatua nzuri.
Maana kwenye kilo 30 hizo, na maana najikuta nimeingiza faida 12,000.
Sawa sawa. Ni hatua nzuri sana. Na je, kwenye chips pale kunakuwa na mishikaki pia na vingine vingi, si ndio? Sasa tukienda kwenye upande wa vitumbua sasa, unajua vitumbua sasa hivi, vitumbua naona toka nimeingia hapa nimeona wanawake wanakuwa ni wengi sana, wateja wanakuwa ni wengi, watoto ni wengi. Hebu twende tuzungumzie sasa upande wa vitumbua. Kwenye vitumbua Unafanyaje huduma na ulianzaje mpaka ukafikia kuwa mtu maarufu sana kwenye huu mji wa Kahama?
Na vitumbua kama vitumbua nilianza kama na kilo 10, naanza kama mwenyewe mpaka ikafikia hatua ya kuongeza wafanyakazi, nikawa nachoma mpaka kilo 30
Naam. Kilo 30 za unga
za unga wa ngano. Ina maana ni sawasawa na ndoo 3 zinaisha.
ndoo tatu.
Kwa maana hiyo changamoto ilianza kutokea baadaye, nikasema kwamba kazi hii siwezi kuifanya peke yangu, bora nilete na wasaidizi. Maana wasaidizi nilionao wapo 4 na mimi ni watano.
Sawa sawa. Una wafanyakazi wanne na wewe pia ni watano. Ukiangalia upande wa mauzo na zile idadi ambazo umezitaja za kilo ni nyingi kiukweli, na ni ndoo takriban kama tatu hivi. Je, kwenye hizo kilo unatoa vitumbua vingapi kwa siku?
Hizo kilo huwa natoa vitumbua 600.
600. Kwa maana kwa siku moja
Kila ndoo ina maana ina vitumbua 200.
kila ndoo moja ina vitumbua 200. Ni hatua nzuri sana. Na hivyo vitumbua 600 kwa siku vinaisha au vinabaki?
Inaisha.
Vinaisha. Safi sana. Na ukiangalia kwa haraka haraka wakati unaanza kutoka kwenye hizo kwenye kilo 10 mpaka kwenye kilo 30, ni hatua gani ambazo zilikufanya mpaka ukafika sehemu ukawa unapiga idadi ya hizo kilo zikawa nyingi? Kwa sababu kuna mtu mwingine ana miaka zaidi ya 5 anafanya huduma, lakini amepanda sana, ni kilo 10, kilo 3, kilo 7, yani hapandi zaidi ya kilo 10, na mtu unakuta ni wa siku nyingi. Lakini ukiangalia kwamba umeanza mwaka 2018, ina maana mpaka sasa hivi tayari kuna muda ambao ni mchache sana, lakini mpaka sasa hivi umefikia kwenye upande wa kilo 30. Je, kuna vitumbua vyako vina ladha gani mpaka vinaonekana vinaenda sana? Vitumbua 600 sio kawaida.
Na biashara yangu ina maana vitumbua kama vitumbua hata ukila, ina maana kuna ladha ile, hata ukila kitumbua unasikia raha kwa sababu kinachambuka mdomoni. Kuna vingine hata ukila vitumbua vinang'ang'ania, kwa maana unachanganya na nani na unga mwingi.
Ase. Safi sana. Nadhani mmeweza kumsikiliza huyu kijana anayejituma. Amejituma sana kutoka kwenye kilo 10, sio kilo 10, kwanza kuanzia kwenye kilo 1 mpaka kilo 30 ambapo anatoa vitumbua zaidi ya 600 kwa siku moja. Aliamua, akathubutu na akatenda, lakini mpaka leo anafanya kazi vizuri. Amesupply vitumbua vingi sana. Vitumbua 600 ni watu wengi sana ambao kwa siku wanakula kupitia yeye. Mister, ukizungumzia huduma unayoifanya, ni wateja wa aina gani ambao wanakuwa ni wengi kwa siku? Kwa sababu kuna mwingiliano wa watu. Ni wateja wa aina gani? Ni wa kina baba, kina mama au watoto? Ni wateja wa aina gani kwa upande wako ambao wanakuja kukuchangia mara kwa mara? Ni kwamba ile asilimia inakuwa ni kubwa kwa upande wao. Ni watu gani?
Ni wapenzi sana wa vitumbua ni wanawake, ndio wanapenda sana, ndio wananichangia kuliko wanaume, kwa sababu wanawake akimwona mwanamke mwenzake anatengeneza hivi hakitaki, kwa sababu kwanza mazingira unaweza kukuta mabaya, unaweza kashikashika, ina maana mazingira yake yanakuwa kama hayaeleweki.
Ne.
Lakini kwa mimi mwanaume kwanza nakuwa msafi, naiboresha biashara yangu, ndio maana watu wengi sana ndio wanakuja kunichangia. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Safi sana. Kwa wateja wengi sana kwa upande wako ni kina mama. Safi sana. Na umesema umeajiri vijana wanne. Vijana hao, kwa sababu kukaa na vijana wanne ni changamoto. Vijana hao vipi wanakuheshimu kama bosi?
Vijana hao wananiheshimu sana kwa sababu huwa wanajali kazi yao. Ila hayo ni maelekezo, kwa sababu hapa tumegawana vitengo, wengine wanapiga unga, wengine wanahudumia huku, wengine wanachoma.
Ne.
Ina maana wanajiheshimu wenyewe.
Niko na baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi na Mr. Emmanuel alimaarufu Mr. Kamkono ndani ya mji wa Kahama. Kijana, habari yako?
Nzuri kama kawaida.
Uko vizuri? Unafanya kazi na Mr. Emmanuel. Una muda gani unafanya kazi na Mr. Emmanuel?
Mimi naitwa Madu Joseph.
Ndio.
Na miaka kama 3 hivi napika kazi hapa.
Unafanya kazi hapa.
Ni mfanya kazi mtu mmoja maarufu sana hapa.
Aha. Umesema una miaka 3 mpaka sasa hivi. Ni changamoto gani ambazo unapokuwa unaandaa hizo huduma zako unakumbana nazo?
Changamoto hapa, unaweza ukanunua kama unanunua chenga, unazikuta zina mchanga nyingi, unasumbuka mdogo mdogo hivyo hivyo tunaenda.
Lakini pia ukizungumzia upande wa huduma ambao mnaifanya nyinyi kama vijana hapa, ni mnafanya kazi kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hapa tunafika saa 10 ya usiku na tunaondoka saa 4 mpaka saa 5.
Ndio. Saa 4. Ina maana mna Saa 10 alfajiri mpaka saa 4 za usiku. Unafanya kazi kubwa kweli. Na wewe ndio unahusika masuala ya kukoroga koroga huko.
Ndo nakoroga kila kitu hapa, nachanganya kila kitu. Yaani kama hujaniona mimi hapa, mambo hayajaenda vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa Mr. Balozi, ukipata mbwa kizuri au chips nzuri, huyu ndio anaandaa kijana. Unasema nani jina?
Madu Joseph.
Maduhu Joseph. Hao ni watu wa Usukumani sana. Bwana anafanya kazi nzuri sana na leo amezungumza vizuri kwamba anajisikia furaha pia kufanya kazi na Mr. Emmanuel au almaarufu Mr. Kamkono. Unamzungumza vipi bosi wako, ni mtu wa aina gani?
Iko vizuri.
Yuko vizuri? Sio mkali kidogo au hana hiyo?
Ana hiyo.
Unaambia vipi vijana wenzako ambao wamekaa nyumbani, ambao wanategemea kwamba ili apate ajira mpaka aende labda serikalini au mpaka awe amesoma sana? Wewe unaambia vipi vijana ambao wanaangalia kipindi cha Mr. Balozi? Unawashauri nini?
Vijana wenzangu na washauri watafute kazi, wafanye kazi, wasibague kazi. Ndio kitakachowasaidia. Na ukiangalia vijana wengi wako mtaani hawana kazi. Na wanatakiwa wafanye kazi, wanalalamika kwamba uchumi wakati hawana kazi.
Ne.
Kazi ni kuajiriwa, unatafuta unaajiriwa, unafanya kazi, siku ya mwisho Mungu anakubariki, unatoka na wewe.
Nadhani jamani nimeweza kumsikia vizuri kijana kwamba fanya kazi ujitume. Sio kwamba uchumi ni mgumu alafu ufanye kazi. Fanya kazi na mwisho wa siku Mungu atakubariki sana, utafikia mafanikio yako. Mimi nipenda kushukuru sana ambao unazidi kuangalia kipindi cha Mr. Balozi. Lakini pia amesema kwamba anafanya kazi kuanzia asubuhi saa 10 mpaka saa 4 za usiku. Anapika vitumbua kwa siku, na maana anakoroga ndoo zaidi ya 6 ambazo zinatoa vitumbua zaidi ya 1500 kwa siku. Just imagine wewe ni kijana umekaa tu nyumbani na unategemea mpaka usapotiwe. Vijana tufanye kazi na Mungu atatupatia nguvu zaidi. Mimi nikushukuru sana kijana, na uendelee kufanya kazi vizuri na ujitume sana, lakini pia na yeye pia siku moja utakuwa unafanya huduma kama hii kama anavyofanya Mr.
Na mimi nakushukuru sana.
Emmanuel.
Kweli.
Mimi nikushukuru sana, ni kijana ambaye ameweza kuajiliwa na Mr. Emmanuel. Hakuchagua kwamba ajiriwe na serikali au ajiriwe na kampuni, na leo hii yupo anafanya kazi na Mr. Emmanuel. Asante. Umezungumza vitu vingi sana kwa upande huo. Wewe kama kijana uliweza kuamua, ulianza na kidogo, baadaye ukawa na kingi. Unawashauri nini vijana ambao wao wamekaa tu nyumbani?
Vijana wenzangu na washauri wapige kazi, wawe jasiriamali. Kwanza mimi nashangaa sana. Kwanza mimi ni kilema, ila ni mjasiriamali, sitaki kujiombeleza ombeleza. Mkono wangu huu ni mlemavu.
Mkono nauma.
Mkono unauma wa kushoto. Niliuguaga polio. Ila kila kazi napiga. Huwa sijidekezi kwamba nikae nitegemee ndugu, hapana. Najitegemea nguvu zangu mimi mwenyewe. Na vijana wenzangu na washauri wapige kazi wawe kama mimi.
Asante sana. Mimi nadhani twende tukaone vitumbua vinaandaliwaje, watu wana huduma vipi, lakini pia tuone pia na chips pia zimeandaliwa vipi. Mimi nikushukuru sana kuweza kukaa na Mr. Balozi na kuongea vizuri na Mr. Balozi. Tuna imani itafikia watu wengi na watu wengi pia watakupata. Kwa hapa kama, hebu waambie wakifika sehemu fulani au maeneo gani wataweza kupata hizo huduma zao, kwa sababu kuna watu wengine wanaangalia hawako Kahama, wengine wako Mwanza, wako Arusha, wako Dodoma, wako wapi, wako sehemu tofauti tofauti. Na watu ambao wanaingia Kahama na kutoka. Kwa mtu ambaye yupo nje na Kahama, mtu ambaye yupo ndani na Kahama, akifika Kahama sehemu gani ataweza kupata huduma yako?
Ukifika kama sehemu ya inaitwa Isaka Road, unaweza ukapata kitumbua kizuri ambacho kimeandaliwa vizuri. Kinapatikana hapo sehemu ya Isaka Road.
Ne.
Utanipata mimi kwa jina naitwa Emmanuel.
Emmanuel Yunus.
Emmanuel Linus. Kwa jina jingine naitwa Kamkono, jina ambalo najulikana sana.
Kamkono.
Kwa sababu hilo jina ni la utani, wananitania kulingana na ulemavu wangu.
Mmemsikia vizuri Mr. Emmanuel almaarufu Kamkono. Ukifika Kahama, barabara moja inaitwa Isaka Road, utamuona huyu kijana anapika vitumbua safi, lakini pia na chipsi. Bei utaikuta hapa hapa kwa sababu siku zazidi kwenda, majira yanabadilika. Ukifika hapa kwa Mr. Kamkono au kwa Mr. Emmanuel utapata vitumbua vizuri, vitumbua vilivyopikwa vizuri vikapikika. Lakini pia na chips pia nafanya. Na mimi nipende kushukuru sana kuweza kuongea na Mr. Balozi, na Mungu akubariki sana na uendelee kupiga kazi, upige kazi, upige kazi mpaka panapo majaliwa.
Nashukuru sana Mr. Balozi, nakutakia maisha mema.
Ndio. Naam.
Nimekuja kuonana na kijana mjasiriamali kama mimi.
Ndio.
Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana. Jamani, tunawashukuru sana watu wote ambao wameweza kuangalia vizuri kipindi chetu cha Mr. Balozi. Nimeongea na Mr. Emmanuel, kijana ameweza kujiajiri mwenyewe kwa huduma tu nzuri ya ujasiriamali. Anapika vitumbua, lakini pia anapika na chipsi. Lakini pia ni mlemavu, ameona kwamba ni vizuri akajishughulisha yeye kama kijana kuliko kuitegemea serikali Kuliko kumtegemea mzazi au kutegemea ndugu ili wapatie msaada. Nawe pia kama kijana, chukua maamuzi, fanya kazi, usitegemee msaada wa aina yoyote, kwa sababu nguvu unazo. Hakuna aliyezaliwa kuwa maskini. Ukipambana unaweza. Mr. Balozi anakushukuru sana wewe uliyetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mr. bweichumholysmile, holysmile King Junior, asante sana. Panapo majaliwa nitafika mpaka mkoani kwako, nitafika wilayani kwako, lakini pia nitafika popote pale ulipo, iwe ni kijijini, iwe ni kwenye kata, iwe ni kwenye tarafa, iwe ni jiji zima kwa ujumla. Asante sana Mr. Balozi.